Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Walladhina kadhabu biayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Wa umli lahum inna kaydi matin. Awalam yatafakkaru ma bisahibihim min jinna in huwa illa nadhirun mubin. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wama khalaqa Allahu min shay wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fabi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Man yudlilillahu fala hadiya lahu wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walillahi al-asmaul husna. Allah anayo majina mazuri. Fad'uhu biha, basi muombeni shida zenu kwa kuyatumia majina yake. Tunapaswa kuyafahamu majina ambayo Allah huitwa na tuyatumie wakati tukimuomba. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, achaneni na wale ambao wanayanyanyapaa majina yake, wanamkataa Allah kumsifu kwa sifa zinazoendana na majina yake. Sayujzauna ma kanu ya'malun, hawa watakuja kulipwa yale ambayo hapa duniani walikuwa wanafanya. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bilhaqqi wa bihi ya'dilun, katika viumbe tuliowaumba wako wengi ambao wanaongoza kwa haki na kwayo wanafanya uadilifu. Wanafanya uadilifu kwa sababu wanaongoza kwa mwongozo wa Allah, wanatumia sharia za Allah na wanawaelekeza watu kwenye yenye maslahi nao duniani na akhera. Katika waja wake Allah hapa duniani anasema wako wenye msimamo na mtazamo mzuri, ni waadilifu, waaminifu, wa kweli. Walladhina kadhabu biayatina, lakini wale ambao wanazikadhibisha aya zetu, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tunawapururia kwenye maisha yao ya dunia taratibu, kwa namna ambayo wao wenyewe hawajui. Wa umli lahum, na wewe Mtume wapururie hivyo hivyo, nenda nao taratibu. Inna kaidi matin, hakika ya mipango yangu mimi iko imara, hawawezi kuniponyoka, nitawatia mkononi tu. Awalam yatafakkaru, hivi hawatumii akili? Hawa watu hawafikiri? Ma bisahibihim min jinna, huyu mwenzao hana wazimu. Mwenzao anamaanishwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye wamemkataa japo anayowaambia yana kheri nao wenyewe, anawaambia mambo kwa maslahi yao wenyewe, lakini wamemwita mchawi, mwenda wazimu na majina tele mabaya mabaya. Allah anawauliza, hivi hawatumii akili zao vizuri? Wako sawa?
Ma bisahibihim min jinna, huyu mwenzao hana aina yoyote ya wazimu, si mwenda wazimu. In huwa illa nadhirun mubin, hakuwa yeye isipokuwa ni muonyaji tu wa wazi. Anayokuambieni ni kwa manufaa yenu wenyewe, mkikataa mnajikatalia wenyewe hayo manufaa. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi, hivi watu hawaangalii kwenye alivyomiliki Allah mbinguni na ardhini? Wama khalaqa Allahu min shay, waangalie na vitu mbalimbali ambavyo Allah ameumba. Wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, wazingatie kwamba huenda muda wao ukawa uko karibu. Mtu anafanya anayoyafanya, mengine ni ya hatari, kama kumfanyia uadui mtume wa Mungu au kumfanyia uadui mtu aliyeshikamana na mafunzo ya Allah. We unamfanyia uadui huyu, hivi tuseme we mwenyewe hujihurumii? Hujiulizi kwa nini mimi nitakuwepo hapa duniani kwa muda gani? Lakini mtu mwenye kupenda dunia siku zote huwa anajipa muda, anasema nipo nipo kwanza. Ana umri wa miaka 60, lakini anajipangia mambo ya miaka 100 ijayo. Kumbe dakika zake zimebaki chache tu zinahesabika. Sasa ndo Allah anauliza hapa, awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi, hawaangalii mamlaka ya Allah ya alivyovimiliki anavyoviendesha mbinguni na ardhini, maana wakiwemo na wao watu wenyewe pia wamemilikiwa na wanaendeshwa. Wama khalaqa Allahu min shay, waangalie na kitu chochote katika vitu ambavyo Allah kaumba. Wazingatie kanuni ya maumbile na jinsi mabadiliko katika ulimwengu huu yanavyotokea. Wa an, wazingatie pia kwamba asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, wao watu wenyewe waangalie na wazingatie, huenda ikawa muda wao wa kukaa katika hii ardhi uko karibu kuisha. Unajipangia mambo ya muda mrefu, kumbe zimebaki dakika chache tu unaondoka. Sasa si utengeneze mazingira, nikiondoka hapa ninaendaje? Hata hilo hujiulizi. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, hawa watu wataamini maongezi gani baada ya Qur'ani? Qur'ani hivi inavyowafahamisha hawafahamu, watafahamu maneno gani mengine baada ya Qur'ani? Man yudlilillahu fala hadiya lah, Allah kafungia maneno hivi. Mtu yoyote ambaye Allah kamwacha kwenye upotovu hawezi kupata mtu wa kumuongoa. Wayadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, Allah huwa anawaacha kwenye upotovu wao, wanaogelea, wanaenda na dunia yao, dakika zinawaacha, zinawatoka. Kadiri unavyopanga mambo yako na ukayasimamia ukayafuatilia, ndo muda wako wa kukaa duniani unapungua, mwenyewe hujui. Ukiisha ghafla, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, unaondoka duniani na unakokwenda hujaandaa chochote, hujajitayarisha. Tunaondokea hapo kwenye aya 170, 180 leo inshallah. Walillahi alasmaul husna, Allah anayo majina mazuri. Tunayafahamu majina 99 maarufu ya Allah, majina yanayoambatana na sifa zake. Anayo majina mazuri Allah subhanahu wa ta'ala. Fad'uhu biha, basi nyinyi mnapomuomba muiteni kwa hayo majina yake, yatumieni majina yake mnapomuomba. Kwa mfano, utakuwa una shida ya riziki, basi yeye ndo Razaku. Ar-Razaku ni jina miongoni mwa majina yake.
Litumie hilo kwenye haja yako inayonasibiana na jina. Una haja ya mtoto, mtoto huumbwa na Allah ndo muumbaji. Miongoni mwa majina yake Al-Khaliqu. Na kwa mfano kama huo, ana majina mengi mazuri yanayofungamana na sifa zake na kazi zake. Mnapokuwa na shida zenu, muiteni na mumuombe kwa kutumia majina yake. Walillahi al-asmaul husna, anayo Allah majina mazuri. Fad'uhu biha, muombeni Allah kwa kuyatumia hayo majina yake. Ai, maana yake lillahi al-asma'u allati hiya ahsanul asma'i, Allah anayo majina ambayo majina yake ndo majina mazuri zaidi katika majina. Wa ajallaha liambaiha au liimbaiha, ukiyatumia majina yake mahala muwafaka na kwa utaratibu muwafaka, yanarahisisha kupatikanwa kinachotakiwa. An ahsanil maani, majina yanayoitwa Allah yanalingana naye kwa maana iliyokuwa nzuri zaidi. Wa ashrafiha, tena maana bora tukufu. Fasumuhu bitilka alasma'i, kumuita Allah kwa hayo majina yake kunaendana na haja zenu na uwezo wake, sifa zake na kila kitu. Sasa nyinyi waumini munayemtambua, mkiwa na haja zenu, maombi yenu yapelekeni kwake kwa kutumia majina yake tofauti. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, achaneni na wale ambao wanayanyanyapaa majina yake Allah, hawayatambui au wanayatambua lakini wanayakataa. Achaneni nao, musiwe kama wao. Yani utruku alladhina, achaneni na watu ambao yamiluna fi asma'ihi, wanayanyanyapaa au wanayakataa majina yake Allah. Achaneni nao, msiwafuate, msiwaendekeze. Utruku alladhina yamiluna fi asma'ihi ta'ala, achaneni na watu ambao wanayakataa majina yake Allah mtukufu. Anil haqi, wakaenda kufanya mambo yasiyo sahihi, yasiyokuwa haki. Mtu huwa ana shida ya mtoto, na kazi ya kupatikanwa mtoto ni kazi ya kuumba, na Allah ndiye Khaliku, muumbaji. Binadamu naye huwa ana hamu ya kupata mtoto, haelekei kwa mwenye kuumba mtoto, anakwenda mzimni au anamuomba jini au anamuomba kiumbe yoyote miongoni mwa viumbe wa Allah. Haifahamu heshima ya muumba, anaichukua heshima ya muumba anaipeleka kwa viumbe. Nyinyi waumini msiwe kama watu hao, achaneni nao kabisa. Kama faala almushrikun, kama walivyokuwa wanafanya washirikina. Haithu ishtaqu lialihatihim asma'an minha kallati min Allah. Washirikina nao wamefanya ujinga wa kutohoa majina anayopaswa kuitwa Allah, wakayasarifu wakayatumia kwa masanamu yao, kama Allati au Lata. Lata ni sanamu, badala ya kumwelekea Allah wanamuomba Lata. Wal Uzza, Uzza ni jina la sanamu, wenyewe wanaita Mungu, lakini kama limetoholewa hili jina Kutokana na majina ya Allah Al-Aziz, mwenye nguvu. Wa Manata, Manata ni jina lililopewa sanamu, lakini Allah ana jina zuri kuliko hilo, Al-Mannanu. Allah ni Mannani, anaumba na kukifadhili alichokiumba, akakineemesha alichokiumba, lakini Manata hana chochote anachofanya. Sasa mtu huchukua heshima ya Mola Muumba akamnyang'anya yule Mola Muumba, akapeleka mahala pasipostahiki kupewa heshima hiyo, badala ya kuombwa muumbaji mambo ambayo yeye peke yake ndo anayoyaweza, basi kiumbe huenda akamuomba kiumbe mwenziwe haja ambazo huyo kiumbe anayeombwa hawezi kuzitimiza, ila Allah ndo anayeweza kuzitimiza. Sasa wanaofanya utovu wa nidhamu kama huu, achaneni nao. Wanaomnyang'anya Allah sifa zake wakazipeleka mahala pasipostahiki, achaneni nao. Nyinyi elekeeni kwa Allah, muombeni kwa kutumia majina yake. Hawa wanaomdhalilisha au kumdharau Allah, sayujazauna ma kanu yaamalun, muda si mrefu watakuja kulipwa yale ambayo leo wanafanya. Anafurahi na dunia yake kidogo, lakini akishamaliza muda wake wa kukaa duniani atakuja kulipwa kile ambacho kwenye muda wake alikifanya. Sayanaluna jazaa ma amilu fil akhirah, duniani wanafanya tofauti na Allah anavyotaka, lakini akhira watakwenda kulipwa kile walichokuwa wakakifanya duniani. Sasa nyinyi msisubiri mkaja mkapata matokeo hayo, achaneni nao hao watu, elekeeni kwa Mola wenu mmoja mwenye nguvu. Aya ifuatayo Allah anasema, wa mimman khalaqna, katika binadamu, katika viumbe wetu tuliowaumba, ummatun yahduna bilhaqi wa bihi yaadilun, wako ambao wakiwa na mamlaka wanaongoza kwa haki na kwayo wanafanya uadilifu. Wanaongoza kwa kutumia haki, na haki huwa ni mwongozo anaoridhika nao Allah. Wako watu ambao wanautumia mwongozo wa Allah, wabihi, na kwa mwongozo huo yaadilun, wanafanya uadilifu, wanatenda haki. Wa min ba'dhi al-umami, katika baadhi ya watu, umma zilizokuja hapa duniani, allati khalaqna, katika tuliowaumba, ummatun, kuna umma mustamsikatun bi shar'i llahi, ulioshikamana vizuri na sharia za Allah, qaulan wa amalan, maneno yao yanakubaliana na Allah na matendo yao yanakubaliana na Allah. Yad'una an-nasa ila al-haqi, maisha wanayoishi wanawalingania watu wakubaliane na haki. Wabihi yaadilun, na wao wanapokuwa kwenye mamlaka, wanapowaongoza wenzao, hiyo haki wanayoilingania wao wanaisimamia vizuri, wanaitendea uadilifu. Wayaqdhun, panapo masala ya utovu wa nidhamu, uvunjaji wa sharia linalostahiki kuhukumiwa, wanahukumu kwa sharia ya Allah. Qala Ibn Kathir, amesema mwanachuoni Ibn Kathir, almuradu fil ayati, makusudio ya aya hii Allah anamaanisha hadhihi al-umma, umma huu almuhammadiya, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wamesema la ilaha illa Allah kwa midomo yao, na maisha wanayoishi wanaitendea haki la ilaha illa Allah kwenye matendo yao ya kila siku. Lihadithin, tafsiri hiyo kwamba katika umma alizoziumba Allah kuna umma unaosimamia haki na kwayo wanafanya uadilifu, ni hadithi ambayo amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la tazalu taifatun min ummati, hawatawachapo kundi la watu katika umati wangu, dhahirina ala alhaqi, Kukaa juu wakawa wao ndo wanaoongoza, wanawashinda wengine kwa sababu ya haki. La yadurruhum man khadhalahum, watu hawa hawatodhuriwa na wale wanaowasaliti au wanaowatelekeza. Wala man khalafahum, wala hawatodhuriwa na wale wanaopingana nao. Hata yaatiya amrullahi, mpaka lije jambo la Allah. Wa hum ala dhalik, hali ya kuwa wao wako katika hali hiyo. Yani Mtume alipoanza kuhubiri dini kapingwa siku ya kwanza tu, kapambana, kapata ushindani na upinzani mkubwa. Watu wachache kidogo kidogo wakawa wanamkubali, nguvu yake ikawa inaongezeka mpaka kashinda vita hivi na Uislamu ukaweza kutawala thuluthi mbili za dunia. Kwa hiyo alikuwa anawamaanisha watu hao, imekuja kwao haki, wakaipokea ile haki, wakaishi nayo kwa maneno na vitendo, na Allah alikuwa yuko pamoja nao, kawasaidia mpaka jambo la Allah likashinda likawa juu, Uislamu ukatawala. Kwa hiyo katika watu aliowaumba Allah wako wakisema tumeamini, wanakuwa wa kweli, wameamini kweli na wanaishi kwa kuifanyia kazi imani yao, wanailingania kwa wengine, wanailinda na kuiendeleza, na Allah hataacha kuwa pamoja nao mpaka jambo lao liwe limeshinda. Wa hadhihi taifatun, na kundi hili la takhtassu bizamani, halifungamanishwi na zama fulani kwamba ni wale masahaba tu walipokuwa pamoja na Mtume, sasa hivi hakuna tena, mpaka kiyama kitakuja, wakitokezea watu ambao wakihubiriwa ukweli wataukubali na watausimamia, Allah atakuwa yuko pamoja nao na watashinda. La takhtassu bizamanin duna zamanin, hawa watu waliowasifu Allah hapa hawahusishwi kwamba wanahusika na zama fulani na hawatopatikanwa kwenye zama nyingine, bal hum fi kulli zamanin wa fi kulli makani, watu wema wa kheri wanapatikana kwenye kila zama na kila pahala kwenye dunia hii, hata kama watakuwa ni wachache, lakini madamu watakaa upande wa Allah, Allah anakuwa yuko pamoja nao. Kasifia hivyo Allah. Wa mimman khalaqna, katika viumbe wangu niliowaumba, ummatun, wako baadhi yao, kuna timu, kuna kundi la ummat, la viumbe wangu, yahduna bilhaqi, wao wameishika ile haki, wameishiba ile haki. Kwa hiyo hata wakiongoza wenzao wanawaongoza kwa haki. Wabihi yaadilun, na kwayo hiyo haki kwenye maamuzi wanafanya haki na uadilifu. Kwa hiyo ni Waislamu waumini ambao maneno yao na matendo yao yanakubaliana na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni zama zozote na mahala popote. Falislamu, kwa sababu Uislamu daiman ya'lu wala yu'la alayhi. Hapa ulimwenguni Uislamu maisha utakaa juu tu kama mafuta kwenye maji. Haukubali Uislamu kukaliwa juu ukadidimizwa chini, haukubali. Uislamu unakaa juu tu. Falislamu ya'lu, Uislamu siku zote uko juu, wala yu'la alaihi, haukaliwi juu yake na kitu chengine chochote. Wa in kasura alfusaqu, hata kama mafasiki wahuni watakuwa wengi, basi Waislamu wachache hadhi yao itaonyesha mahala popote walipo kwamba wao wako juu. Wa ahli shari, hata kama watu waovu watakithiri wawe wengi, Waislamu wachache watakuwa wako juu. Yaani anatisha mtu mmoja tu mahala alipo, dunia nzima inashughulika, haina amani mpaka imuangamize, akiwa kasimama na haki. Fala ibrata fihim wala saulata lahum, Hapazingatiwi kwamba Uislamu ulikuwa uko mahala fulani tu, kwa hala kwengine haupatikani. Mahala popote duniani watakapoukubali watu Uislamu wakauendeleza na kuulinda, lazima utastawi, utakuja juu tu. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi. Wa fil hadithi bisharatun, kuna bishara katika hadithi azima. Katika hiyo hadithi tuliyoisoma hapo kuna bishara kubwa lihadhihi al-ummati al-muhammadiyya, kwa huu umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi anna al-islama fi uluwi sharafin wa ahluhu kadhalik. Hadithi hiyo inatuambia Uislamu kwenye dunia hii uko katika sharafu ya juu kabisa, na wale wanaouenzi Uislamu wanaouendeleza wanakuwa wana sharafu vile vile. Lazima walipo Waislamu wawe juu, wanatisha, wanaogopewa, lazima wawe juu na hawezi kukaliwa juu na kitu kingine. Ila ankaruba saa, mpaka kitakaribia kiyama. Maana kikija kiyama hicho chenyewe watakuwa washamalizika watu wa haki katika ardhi hii, hakuna mtu tena anayesema la ilaha illa Allah. Hapo ndo yatatokea hayo yatakayotokea, lakini maadamu Waislamu wapo, mambo yatakuwa yanaelekea upande wao. Kwa hiyo Allah kamaanisha kwamba katika ardhi hii wako viumbe wake wanamkubali, na wanaomkubali yeye huwa yuko pamoja nao. Walladhina kadhabu biayatina, lakini kinyume chake wale watu ambao aya zetu wanazikadhibisha, hao waliosifiwa hapo juu ni watu ambao wanaziamini aya na wanazifanyia kazi, lakini kinyume chake walladhina kadhabu biayatina, watu wanaozikadhibisha aya zetu, sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun, nitawabururia kidogo kidogo kwa namna ambayo wao wenyewe hawajui kwamba wamemeza ndoana na mshipi unaachiliwa, wanaenda lakini wameshameza ndoana. Sanastadrijuhum, nitawabururia min haithu la ya'lamun, kwa namna ambayo wao wenyewe hawajui. Mtu anajiona ana nguvu, anatumia nguvu zake, anajilinda kwenye mamlaka yake, akajiona yuko juu na hawezi kuondolewa. Hiyo ni istidraji, Allah huwa anawabururia. Walladhina kadhabu bilqur'ani, watu wote ambao wanaikadhibisha Qur'ani, hawaiamini, hawaipendi, hawaitumii, min ahli Makkati wa ghairihim, wawe ni watu wa Maka na mahala pengine duniani. Allah anasema watu ambao Qur'ani imewafikia wakaikataa, sanastadrijuhum bimaana sanaakhudhuhum qalilan wanudinihim min alhalaki, ninawashika kidogo kidogo taratibu, ninawaelekeza kwenye kuangamia. Yani mtu unamlingania muabudu Mola wake aliyemuumba, kwa sababu kwake atarudi. Yeye haamini hivyo, anakuona wewe ndo mbaya mkorofi, anataka akutokomeze wewe. Anaweza akafanikiwa sometimes akawateketeza Waislamu, lakini hawamalizi wote. Ataua 10, 15, 100, milioni 1, lakini wengine watazaliwa watakuja kuutunza Uislamu. Na yule ambaye anatumia nguvu zake, wakati wake, akili yake kudili na Waislamu na Uislamu, muda wake nao unasomeka, dakika zake 100, 99, 98, 97, 96, zikifika 0 anaondoka. Lakini akiondoka yeye kaondoka vibaya. Kwa hiyo istidraj ni kule kwamba kujiona ana nguvu, anatumia, anajilinda, kumbe anaenda katika maangamio. Akifa anakufa ni mtu wa shari, anaenda zake motoni. Na Allah humpururia tu, analinda anachokilinda, heshima yake, mali yake, madaraka yake kwa njia batil. Allah anampururia tu, dakika zake za kukaa hapa duniani zinasomeka, ikifika 0 seconds kaondoka. Akiondoka kaondoka vibaya. Kwa hiyo kweli kaenjoy.
Kaua wengi, roho yake iradhi, lakini na yeye mwisho wa siku anakufa, anaenda huko huko alikowatanguliza wenziwe. Kwa hiyo Allah akampururia, akampa muda, kamsubiria, muda wake ukiisha na yeye anaondoka, lakini anaondoka vibaya. Hiyo ndo maana yake. Walladhina kadhabu biayatina, na watu wote ambao wanazikadhibisha aya zetu, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Bimaana walladhina kadhabu bilqur'ani, na wale ambao wanaikadhibisha Qur'ani, min ahli makkati wa ghairihim, wawe ni watu wa Maka na wako wengineo kusiko kuwa Maka, sanakhudhuhum qalilan wa nudnihim min alhalaki, na washika taratibu kidogo kidogo. Watu wa mjini wanasema mdogo mdogo. Wanudnihim min alhalaki, ninawasogeza taratibu kwenye kuangamia kwao. Min haithu la yashurun, kwa namna ambayo wenyewe huwa hawajui kuwa wanaangamia. Wao wanajiona ndo watapatia, na hujiona kama wana muda wa kutosha wa kukaa duniani, kumbe muda unawakimbia na ukisha na wao wanaondoka. Qala al-Baydawi, kasema mwanawachuoni Baidawi, wadhalika, suala hilo analolizungumza hapa Allah la kuwapururia kidogo kidogo, bi an tatawatara alaihim ni'ma, Allah huwa anawaongezea neema, katoka neema hii kapata neema hii, anajikusanyia tu, anajikusanyia tu, kila akidhulumu yeye kwake ndo huona ushindi, lakini kupata kwake katika njia ya dhuluma sio kwamba kuna yoyote aliyemkomoa. Hata hawa aliowadhulumu hajawakomoa bado. Yeye aliyetenda vitendo vya kudhulumu wengine ndo kajikomoa mwenyewe, kaua, kanyang'anya, katukana, katesa, kafanya kafanya kafanya, hujiona yeye ana gain. Ndo istidraji hiyo Allah anavyompururia. Kuna watu wanyonge wa Mungu, kanyang'anya mali zao, kachukua, anaona lo, nimeongeza katika mtaji wangu, umiliki wangu umepanuka. Kuna hichi nacho kadhulumu, kapinda, kapata yeye, anajiona kapata. Kumbe yote haya anayoyafanya anajitengenezea mwenyewe mazingira hatarishi. Muda ukiisha wa kukaa hapa, ndo anaona matatizo aliyojitayarishia. Lakini alipokuwa anafanya, anayafanya min haithu la yashurun, kwa namna ambayo yeye mwenyewe hajui kuwa anajitia kwenye matatizo. Lakini muda ukiisha, roho pale inachukuliwa, ndo anapata kujua kwa uhakika nini alichokitayarisha na alichokabiliana nacho. Fayadhunnu annaha lutfun min Allahi ta'ala, ile kuwa kapiga kanyang'anya akapata yeye uchumi, huwa anadhania ule ni upole, upendo kutoka kwa Allah. Allah kampendelea yeye, kampa. Sema Mungu mwenyewe anajua, ndio maana kanipa. Kakupa Sawa, leo kakupa, lakini kuna siku atakuja kukuuliza hicho alichokupa. Uwe tayari tunakwenda kujibu maswala. Wanafanya wanayoyafanya wenyewe wakaona wamepata, na huwa wanajihalalishia kwa kusema Allah ndiye aliyewaruzuku, kawawezesha, na Allah huwa kawapururia, wanafanya wanayofanya, yeye yuko katika kuweka rekodi. Fayazdadu batara, kafanya halafu akajiona yuko salama, anazidisha batara, yale maovu anayaendeleza. Wanhimakan, anazidi jeuri, kwa sababu kafanya na hakuna lolote lililokuwa. Anasema katika maeneo haya hakuna wa kunishtaki mimi, kweli leo hayupo, lakini siku muda ukiisha anaondoka duniani, haya yote yatajitokeza, atayaelewa. Ndo hapo utaposikia mtu anaomba angalau apewe dakika kidogo aje ajirekebishe. Hata idha jaa ahadahumul mautu, wanafanya uovu wao katika maisha ya dunia hii Mpaka mmoja wao yakimfika mauti, qala rabbi irji'uni, pale wakati anakufa huwa anamjua Mungu wa kweli, husema Mola wangu nirejeshe, nirejeshe kidogo tu, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ukinipa muda kidogo tu wa kubaki duniani huenda nikafanya yale mema niliyoyawacha. Kumbe anajua kuna majukumu mengi ya wajibu kwake kaacha. Nigaie muda kidogo, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili niyafanye mema katika yale niliyoyawacha. Kalla, anaambiwa hicho kitu hakiwezi kufanyika. Innaha kalimatun huwa qailuha, yale huwa ni maneno tu marehemu anapokufa huwa anayasema. Husema maneno mazuri wakati ule, humjua Mola wake sawa sawa wakati ule, anaomba muda nyongeza apate kujirekebisha katika yale aliyoyaharibu. Innaha kalimatun huwa qailuha, yale yatakuwa ni maneno tu pale mtu anayasema. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, kinachowakabili mbele yao ni kukaa barzakhi, maisha ya kaburini, wasubiri siku ya kufufuliwa. Huko tena ndo kuna majumuisho, hisabu, tathmini, malipo, na halafu mtu anaenda mahala anapostahili kwa kile alichokitayarisha mwenyewe katika dunia hii. Qala al-Baidawi, mwanawachuoni Baidawi amesema, dhalika bi an tatawatara alaihim an-ni'am, Allah anawapururia kama alivyosema kwa kule kuwazidishia neema. Kapata mashamba, majumba, pesa taslimu na vitu vingine, cheo kapata mwenyewe, anajiona Mungu kanipa, lakini Allah anamzihaki kama yeye anavyofanya dhihaka. Fayadhunnuna annaha lutfun min Allahi ta'ala bihim, wenyewe huwa wanadhani ile ni huruma na upole wa Allah kwao, kawapenda kawapa. Fayazdadu batara, kila wakipewa neema japo kwa njia za dhulma, wao wanazidisha batara katika ardhi, wanhimaka na jeuri. Fil ghayyi, wanazidi kukaa katika upotevu, hawasimamii dini, wanasimamia vingine vinavyopingana na dini. Hawawapendi watu wa dini, wanawapenda wengine wanaopingana na watu wa dini. Hatta tahuqa alaihim kalimat aladhab, mpaka litakapowathibitikia tamko la adhabu. Walijiona mwanzo wamependwa kwa yale waliopewa, lakini siku wakaja kuhukumiwa pale ndo wanatanabahi, lakini hawana tena namna ya kujirekebisha. Na Allah anasema wa umli lahum, mimi huwa ninawapa muda, nawapururia taratibu. Inna wa umli lahum, yani wa umhilhum, ninawapururia. Thumma akhudhuhum akhdha azizi muqtadir, alafu muda ukifika ninawashika kwa nguvu za yule mwenye uwezo. Kama fil hadithi sharif, kama ilivyokuja katika hadithi sharif, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha yumli lidhalimi, Allah huwa anamkunjulia, anampururia mtu mwenye kudhulumu. Si kama Allah haoni kuwa kuna dhulma inafanyika, anaona, na si kwamba hana uwezo wa kuizuia kwa nguvu yake, anao uwezo, lakini hawa watu ni watahiniwa, na kwenye chumba cha mtihani mtu haambiwi jawabu. Kwa hiyo anawatazama tu, anawapururia tu. Inna Allaha la yumli lidhalimi, Allah huwa anampururia dhalimu, hata idha akhadhahu lam yuflitu, siku akitia mkononi haponyoki. Hana wakili wa serikali wala wa kujitegemea, haponyoki, na kesi yake imenyoka kwa sababu kidhibiti kiko ubaoni, ushahidi, upelelezi umekamilika. Akamalizia Allah kwa kusema inna kaidi matinun. Alkaidi ni vile vitimbi wanavyofanya watu wa dhulma, lakini yeye Allah hafanyi dhulma. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Kaidi ni kitu kibaya, lakini Allah yeye anapotumia hilo neno halitumii kwa ubaya. Wao ndo wamefanya ubaya, sasa yeye Allah ule ubaya wao Anajua kuutreat kwa njia ya uadilifu. Yeye akaja akafanya, anafanya adlun, uadilifu. Inna kaidi matin, njama zangu mimi za kumtia mtu hatiani ziko imara. Nikimtia hatiani hana mtetezi, hana wakili, hatoki. Yani maana yake inna akhdhi wa iqabi, mshiko wangu nikimshika mimi mtu mwenye hatia, na adhabu yangu nitakapoamua kumwadhibu mwenye makosa, qawiyun shadid, adhabu yangu ni kubwa, ina nguvu. Wa innama sammahu kaidan, adhabu yake Allah ameita kaid, kitimbi, njama. Lianna dhahiruhu ihsanun, kwa sababu dhahiri yake ya macho nje, wale aliyowafanyia kaidi wao waliona wamefanyiwa ihsani. Si unajua mitego wanavyotegwa watu, kategewa mtego, kaingia kwenye 18, kakamatwa na ushahidi. Sasa Allah naye hukuwekea mitego, ukaingia mwenyewe kwa ukamilifu. Mitego aliyokutegea wewe uliona kakufanyia wema, ihsani. Dhahiri ya mambo yake aliyokuachia ufanye duniani uliona kakufanyia ihsani. Wa batinuhu khudhlan, lakini kwa undani ukiangalia alikuwa anakudhalilisha. Kisha kwambia usidhulumu, we unadhulumu, alafu ukajiona uko safe baada ya kudhulumu. Sasa kama si mtego kitu gani? Ina maana yule aliyekwambia usidhulumu ukadhulumu hajakufanya kitu, unafikiria ndo kesha kuruhusu? Kalipenda hilo? Wapi, hajalipenda. Kosa linabaki kuwa ni kosa tu, hata kama limefanywa na mtukufu, na haki inabaki kuwa ni haki hata kama itakuwa imeshikwa na watu radhili wadhaifu. Kwa hiyo anawaachia wenye kufanya makosa yao, ndo kuwapururia kwao. Siku akiwashika, upelelezi umekamilika, kesi inaenda mahakamani na maamuzi ya busara ya uadilifu yatatolewa kwamba wanastahiki adhabu. Alicheka alipofanya dhuluma zake, atakuja kulia atakapohukumiwa. Awalam yatafakaru, hivi hawa watu hawatumii akili zao, hawafikiri? Ma bisahibihim min jinna, huyu mwenzao wanayepelekeshana naye hana wazimu, huyu ni mtu mwenye akili yake timamu. Hawafikiri na kuzingatia hoja katika maneno yake, uwasilishaji wake, usimamiaji wake wa kile anachokiamini. Hawazingatii kwa akili zao, wakapata jawabu ya kujiridhisha kwamba huyu jamaa hana wazimu, anayoyasema ni yenye maslahi kwetu. Yani maana yake, awalam yatafakkar haulai almukadhibun, hawa wanaokanusha tu kila kitu, tuseme hawatumii akili zao, hawazingatii biayati llahi. Awalam yatafakkar haulai almukadhibuna biayati llahi, hivi hawazingatii hawa wanaokadhibisha aya za Allah. Fayalamu, wakapata kujua baada ya kuzingatia, annahu laisa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam jununun. Wazingatie vizuri wanachosikia na wanachokiona, wakapata kujua kwamba huyu Muhammad hana wazimu, ni mtu mwenye akili yake na ana hoja kwenye anachokisimamia. Bal huwa rasulullahi haqqan arsalahu Allahu lihidayatihim. Kama wangekuwa na akili wakazingatia, wangejua huyu ni mtume wa Allah kweli na ametumwa kuja kutuongoza kwenye mafanikio yetu wenyewe. Lakini leo mtu haoni. Siku ya Kiyama akija kuulizwa, alam yaatikum nadhirun, mbona mmekuja motoni kwa wingi nyie, haja kujieni huko duniani muonyaji? Kule wallahi watanyosha maelezo waseme ukweli. Qalu bala, watasema kweli muonyaji alikuja bwana, yote haya katuambia. Fakadhabna, lakini tulimkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, kwa jeuri zetu tukasema Allah hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi Waislamu mko katika upotevu tu mkubwa.
Hakuna chochote cha kweli katika mnayoamini na mnayoyasimamia, nyinyi mmepotea tu. Kwa hiyo aliyeshika haki hapa ndo huonekana akapotea, mtu wa batili hapa ndo anayesifiwa akaonekana ana akili. Fulani mjinga sana, mpumbavu, kapewa nafasi nzuri, mpaka leo anakaa kwenye kibanda kile cha chumba kimoja. Mwenzake kakaa kazini miaka miwili tu, ana magorofa 8, ana gari 30, ana hivi. Yaani jizi ndo linaonekana lina akili. Vipimo vyetu sisi hapa. Kwa hiyo hata huyo aliyetumwa mtume wa Mungu, watu wamemtupia wazimu, wamemwambia mwenda wazimu. Allah anaambia hivi, nyinyi mna akili timamu? Kama wanatumia akili zao sawa sawa, wakazichanganua hoja na dalili wanazopewa, wangejua kwamba ma bisahibihim min jinna, huyu mwenzao kwa yale anayowahubiria hana wazimu, yuko sawa. Wa hadha nafyun lima nasabahu lahu almushrikuna min aljununi fi qawlihim ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun. Aya hii inalikataa lile walilomsingizia Makureshi ndugu yao Muhammad waliposema ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru, ewe uliyepewa Qur'ani, wanamaanisha Muhammad, innaka la majnun, wewe mwenda wazimu. Anambia huyu mwenzenu hana wazimu, nyinyi ndo akili zenu hazisomi, hamko sawa, lakini huyu mwenzenu hana wazimu, tumieni akili zenu vizuri. In huwa illa nadhirun mubinun, huyu hakuwa isipokuwa ni muonyaji wa wazi, anakuonyeni nyinyi na mwendo mbaya mnaoenda nao, matokeo yake hayatokuwa mazuri, jirekebisheni. Wanaambiwa wajirekebishe wapate matokeo mazuri, wao ndo wanamwita yule anayewaambia wajirekebishe mwenda wazimu. Na Allah kawaambia wao kumbe hawatumii akili zao vizuri. Wangetumia akili zao vizuri, wangejua huyu mwenzao sio mwenda wazimu, anaongea kwa hoja. In huwa illa nadhirun mubin, yani laisa Muhammadun illa rasulun mundhirun amarahu amruhu bayinun wadihun. Muhammadi hajawa chochote zaidi ya kuwa ni mtume tu, ametumwa jambo. Mundhirun, anawaonya watu walilolishika linawapeleka pabaya. Amruhu bayinun wadihun, dini yake anayoitangaza iko wazi, inaeleweka kwa anayetaka kuelewa. Ndio maana wakaambiwa watumie akili zao. Liman kana lahu lubbun au qalbun yaqilu bihi, kwa mtu ambaye ubongo wake uko salama, ana akili, anaweza akafahamu kile ambacho Muhammad anasimamia. Wayai, na ubongo wake ukawa unadadavua, unazingatia, atafahamu kile ambacho Muhammad anaongelea. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi, hivi hawa watu hawaangalii mamlaka ya Allah mbinguni na ardhini? Malakut, vitu ambavyo Allah ameumba, anavisimamia, kavimiliki, vya mbinguni na vya ardhini. Watu wenye akili zao timamu, wengine wanaruka, wanakwenda anga za juu, wanavumbua hichi na hichi. Allah anawaambia watumie vizuri akili zao, wakizingatia vilivyoumbwa wataufahamu uwezo wa muumbaji. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, hawa watu hawaangalii uangaliaji wa kitafiti wa kitaalamu katika vilivyomilikiwa na Allah kwenye mamlaka yake mbinguni na ardhini. Awalam yanzuru nadhara istidlali, hawaangalii uangaliaji wa hoja wa dalili fi mulki llahi, katika ufalme wa Allah alwasi', ambao ni mpana mkunjufu. Mimma yadullu ala idhami lmulki, ukizingatia maumbile ya ulimwengu unapata vitu vinavyoonyesha dalili ya ukubwa wa kile kilichomilikiwa, ufalme wenyewe wa Allah, wa kamali alqudra, na utajua uwezo wa Allah, ukamilifu wa uwezo wa muumbaji. Ulimwengu ni mpana, Alafu aliyeumiliki ni mmoja. Ukiangalia vilivyomo ndani ya ulimwengu unaweza ukapata japo picha ndogo kwa akili yako ya kawaida ya kuona uwezo wa aliyemiliki ulimwengu kama una akili. Walistifhamu, na suala hili awalam yanzuru ni suala. Suala hili lilinkari wa taajubi wa tawbikh. Allah anakataa tabia za watu wengine wanaitwa wasomi, lakini pia anawastaajabia, anawashangaa watu ambao wananasibika na elimu, lakini na Allah nao anawabeza. Wamesoma lakini hawajafahamu masomo. Kama wanasoma na wanakifahamu wanachokisoma, wanao uwezo wa kufanya utafiti na akili zao zikawa salama, wataufahamu tu uwezo wa Muumba. Hawawezi kupinga chochote katika wanayoambiwa kwenye dini. Wafikiri kwa mazingatio. Wama khalaqa Allahu min shay, pia waangalie vitu mbalimbali ambavyo Allah ameviumba, mpaka vidogo vidogo, viangalie kwa mazingatio tu, utauona uwezo wa muumbaji kwenye vile alivyoviumba. Wa fi jamii makhluqati llahi, waangalie kwenye viumbe vyote alivyoumba Allah aljalil, ambaye ni mtukufu. Fiha wadaqiqu, waangalie kwa kina. Fayastadillu bidhalika, wapate dalili kwa kupitia vile walivyoviona vilivyoumbwa. Ala kamali qudrati sani'iha, dalili itakayowaonyesha ukamilifu wa uwezo wa aliyevifanya. Wewe chunguza hata mdudu tu mdogo kwa umakini, uangalie alivyoandaliwa, maisha yake, tabia zake, ufuatiliaji wa mambo yake, anavyojikinga na maadui zake. Maana hata wanyama nao wako wanaitwa weapon animals, wamepewa silaha za kujihami wakati wa shida. Sasa aliyeandaa vitu vyote hivi nani? Ukizingatia tu kwenye vilivyoumbwa, wallahi utamjua muumbaji kama unataka. Sasa kwenye vilivyoumbwa utauona ukamilifu wa uwezo wa muumbaji, wa idhami sha'ni malikiha, na utaujua ukubwa wa mmiliki wa vitu hivi kwamba ni mkubwa. Wa wahdati khaliqiha wa mubdi'iha, na utajua kwamba aliyeumba vitu vya mbinguni na ardhini ndo huyo huyo mmoja, kwa sababu vinawiana, vinategemeana. Ingekuwa kuna miungu tofauti, wa mbinguni mwingine na wa hapa mwingine, kama Allah alivyosema, lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, kama ingelikuwa kwenye maeneo ya mbingu na ardhi kuna miungu mingi zaidi ya Allah, mbingu na ardhi zingeharibika. Mfano mdogo tu, mimea, miti, wanyama, wadudu na si wenyewe. Maisha yetu yanategemea mwangaza wa jua. Sasa ingelikuwa Mungu wa ardhi anayemiliki vya ardhini mwingine na Mungu anayemiliki vya juu mwingine, Mungu anayemiliki jua angemwambia Mungu mwenye mimea, bwana wewe, hiyo photosynthesis yako huko usitumie jua langu, koma, tengeneza vyako. Lakini vitu vya mbinguni na vya ardhini vinawiana kwa fomula maalum, kwa utaratibu unaoeleweka, ni kuonyesha ni mpango wa mpangaji mmoja. Hawa watu hawana akili hata ya kuliona hilo. Wakizingatia vilivyoumbwa watauona uwezo wa muumbaji. Jengine ambalo wataliona kama wana akili za kuzingatia, wa ana asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, pia watajua sisi wenyewe hatuna uhakika wa maisha ya milele hapa, huenda muda wetu wa kuondoka huko karibu. Kila siku tunashindikizana, fulani katutoka, maziko saa 4, maziko saa 7. Na wewe mwenyewe upange, mie nitatangaziwa lini maziko yangu? Sio ujipe muda tu, nipo kwanza kama miaka 100 ijayo. Nani kakwambia miaka 100 ijayo unafika? Jifikirie na wewe, huenda muda wako uko karibu wa kuitwa marehemu. Kwa hiyo ujiandae.
Na ile hali ya umarehemu, ujiandae mapema, ufanye matayarisho. Kama wanafikiri watu wangeyajua yote haya, wazingatie vilivyoumbwa, wamjue muumbaji. Wakizingatia vilivyoumbwa, hata na wao wenyewe watajijua, huenda muda wetu wa kubaki juu ya ardhi hii umebaki mdogo. Wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, watajua kuwa huenda muda wao na wenyewe wa kukaa hapa uko karibu kuisha. Wa an yatafakkaru, wazingatie ili wapate maarifa, wajue, wafikiri. La'allahum yamutuna an qaribin, huenda na wao wakafa karibu. Muda wa kukaa hapa ukawa umeisha. Ushafika miaka 60 bado unaratibu mambo ya miaka 100 inayokuja. Inakuhusu nini? Unajipa moyo tu sasa, bado nipo kwanza, kwa sababu siha yangu nzuri. Wanakufa wenye siha wala hawaumwi. Muda tu ukiisha, kila mtu kaekewa muda maalum, ukisha we unaondoka tu kwa namna moja au nyingine. Fayambaghi lahum, kwa hiyo wale wanaojijua kuwa wakati wowote wataondoka, inawapasia an yusari'u ila an-nadhari watadabburi fima yukhlisuhum anillahi, inawapasia wafanye bidii, wajitume sana kufanya yale ambayo na wazingatie yale ambayo huenda yakawapeleka kwa Mola wao wakiwa salama, hawana hatia, hawajakasirikiwa. Na ndicho walichokuwa wanaambiwa na huyu mwenzao walomwambia mwendawazimu. Kabla hululi ajali, matayarisho wafanye walio hai kabla ya ajali yao kufika. Sio muda ushafika roho inatoka uombe muda wa nyongeza. Huu ulio nao uutumie vizuri, ufanye ndani ya huu muda wako, kwenye zile pirika zako, ufanye maandalizi kabisa, ufanye unayoyafanya kwa namna ambayo unapata faida ya dunia na faida ya unakokwenda pia. Ndo ujumbe ambao wameambiwa. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, hawa watu wataamini maneno gani baada ya hii Qur'ani? Vyote hivi inavyowafafanulia Qur'ani hawaitaki, hawaiamini. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, maongezi gani waongeleshwe baada ya Qur'ani watakayoyaamini? Fabi ayi hadithin ba'da alqur'ani yu'minun, maneno gani baada ya Qur'ani watakayoyaamini? Idha lam yu'minu bihi, ikiwa Qur'ani hivi ilivyofafanua hawaiamini, wataamini nini kingine tena? Wa huwa nihayatun fi dhuhuri wal bayani, Qur'ani imekuja katika upeo wa juu kabisa wa uwazi na kufafanua mambo, kubainisha mambo. Hamna kilichokuwa cha fumbo humu hakieleweki. Kila kitu wanaambiwa black and white, hawataki kufahamu. Waambiweje tena sasa? Kitu kimekuja kwa manufaa yao wenyewe, wanakipiga kiki, hawana haja nacho. Mpaka muda unaisha ndo mtu anaomba muda wa nyongeza. We vipi? Ulikuwa huna akili? Mwisho Allah kamalizia kwenye kipande chetu hiki cha leo, man yudlilillahu fala hadiya lahu, mtu ambaye kaletewa mwongozo akaukataa, na Allah hakumlazimisha kuufata mwongozo kwa nguvu, akamwacha kwenye upotovu wake. Ndio huyo aliopotoshwa na Allah. Sio kwamba Allah wengine kawaumba asema huyu simtaki aongoke, nitamwacha kwenye upotofu. Hakuna. Umeletewa mwongozo huu unakuhusu, ukiukataa Allah hakulazimishi. Kitendo cha kutokukulazimisha ndo kakuachia ubaki kwenye upotovu wako kwa raha zako, maana wewe ni mtahiniwa. Sasa aliyeachwa kuishi kwenye upotovu na Allah, wallahi hakuna mwingine atakayeweza kumuongoza. Mola mwenyewe kashindwa, kamwambia maneno hakuyasikia, kamwamrisha amri hakutekeleza, kamkataza mambo hakuyawacha. Hasa hatawezekanwa na nani ikiwa aliyeumba hakusikilizwa? Mwingine nani atakayemweza kiumbe huyu? Man yudlilillahu fala hadiya lahu, aliyeachiwa kupotoka na Allah hapana mwingine katika ulimwengu huu atakayemweza kumuongoa. Man kataba Allahu alaihi dalalatu, mtu aliyeandikiwa upotovu na Allah, Akaachiwa kuishi kwenye upotovu. Fa innahu la yahdihi ahadun, hakuna mwingine yote atakayeweza kumuongoza. Wayadharuhum fi tughyanihim yamahun. Siasa zake Allah ni kwamba wanaoamua kuikataa haki wakaishi kwenye upotovu, wayadharuhum, Allah huwa anawaacha. Usifanye hili, we ukawa jasiri ukenda ukalifanya, hakuna nguvu yoyote ya kiungu itakayotumika kukuzuia. Utafanya kwa raha zako mpaka umalize leo, na kesho unarudia tena, na kesho kutwa unarudia tena. Allah anakutazama tu, katazo lake liko pale pale, we unafanya tu. Kakuamrisha mambo chungu nzima, fanya hivi kwa faida yako mwenyewe, we unasema mimi sijaona faida yake, kupotezeana muda tu, ukaacha. Allah hakuforsi kwa nguvu ulifanye, unaliacha leo na kesho na mtondogo mpaka ajali inakufika. Hapo ajali ikikufika sasa ndo unaenda kupewa matokeo. Hapa duniani Allah kawaletea kitabu hiki cha mwongozo. Hichi kitabu kina mtaalamu wake, mtume ndo aliyokuja kukitafsiri. Wewe humfahamu mtume, hufahamu kitabu, unaishi tu kienyeji yenyeji unavyotaka mwenyewe. Allah anasema fayadharuhum wayadharuhum fi tughyanihim yamahun. Allah watu baada ya kuwaletea mtume na mwongozo anawaacha kwenye upotovu wao wanavyoga. We nenda utakavyo, fanya utakavyo, iko siku ya fainali utakuja kukutana kwenye matokeo. Wayatrukuhum, Allah anawaacha waja wake, fi kufrihim, kwenye kufuru yao, watamarudihim, na jeuri yao, yataraddaduna wayatahayarun, wanakariri maovu wanayarudia rudia mpaka muda unaenda, na wanakosea, na hakuna atakayewalazimisha warudi kwenye kupatia. Kama ni wakukosea, umechagua mwenyewe kukosea, ishi katika ukosefu wako hivyo hivyo mpaka muda uishe. Unakokwenda utaenda kukuta matokeo. Lakini kama una akili, jidiriki mapema, tumia mwongozo huu ujue lipi lina faida na lipi lina hasara. Nufaika na yenye faida, epuka sana kufanya yale ambayo yatakupeleka kwenye hasara. Hilo ndo lengo la mtu mwenye imani, mtendaji anaye akili timamu, anatakiwa atumie muda wake wa duniani kwa kufanya matayarishi ya maisha yake ya milele baada ya kuondoka duniani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah anayo majina mazuri, muombeni kwa kutumia hayo majina yake. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, achaneni na wale watu wanayoyakataa majina yake. Sayujazauna ma kanu ya'malun, hawa watakuja kulipwa kile ambacho duniani walifanya. Na duniani hakuna aliyekaa bure, sote tuko active, kila mtu kukicha yuko busy na mambo yake. Unachokifanya ndo amali zako hizo, mbele unaenda kulipwa, zinapigwa thamani, unalipwa. Kwa hiyo Allah siku ya kurudi kwake, sayujzauna, watu wote watalipwa makanu yaamalun, yale ambayo duniani walikuwa wanayafanya. Umefanya kheri utakuta kheri yako, umefanya shari utakuta shari yako, ndo ulichotayarisha. Hulazimishwi, kwa hiari yako mwenyewe ujipangie matokeo. Unataka matokeo gani? Ujitume kujitafutia njia sahihi ya kukupeleka. Wa mimman khalaqna, na katika wanadamu viumbe wetu tuliowaumba, ummatun, kuna timu ya watu fulani hivi, yahduna bilhaqi, wakiongoza wanaongoza kwa haki, wa bihi yaadilun, na wakihukumu wanahukumu kwayo hiyo haki. Wanaongoza kwa mwongozo wa haki na wakihukumu wanahukumu hukumu za haki. Ni waumini walioamini na kutenda mema. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Walladhina kadhabu biayatina, na wale wote ambao hizi aya zetu wanazikadhibisha. Kukadhibisha kitu ni kuignore, disobey. Umefahamiana? Ni kukikataa. Wanaozikataa aya zetu, sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun, tutawapururia hivyo hivyo kwenye wanayoyataka wenyewe, kwa namna ambayo wenyewe hawajui. Wanaenda kubaya, lakini wenyewe kwa sasa hawajui kuwa wanaenda kubaya. Wa umli lahum, na mimi nawapururia, inna kaidi matin, Hakika ya njama zangu ni imara, nikimtia mkononi mkosefu atajua kuwa kakosea kweli. Awalam yatafakkaru, hivi hawa watu hawatumii akili zao, hawatafakari? Ma bisahibihim min jinna, huyu mwenzao wanaomwita mwenda wazimu hana wenda wazimu wowote, hana aina yote ya wenda wazimu, yuko sawa tu. In huwa illa nadhirun mubin, huyu hakuwa zaidi ya kuwa ni binadamu kama wao, lakini jukumu lake ni muonyaji wa wazi. Na watu ndo hawataki huko kuonywa, hawataki huko kuelekezwa. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi, hivi hawa watu hawaangalii kwenye mamlaka ya Allah, kwenye alivyovimiliki Allah mbinguni na ardhini. Wama khalaqa Allahu min shay, hawaangalii na vitu vyote ambavyo Allah ameviumba. Wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, hawafikiri hata wao wenyewe kwamba huenda muda wao wa kukaa hapa duniani ukawa uko karibu kuisha. Hawajui kwamba mauti yako karibu nao. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, maneno gani baada ya Qur'ani watakayoyaamini? Qur'ani hawaitaki. Sasa wasemeshwe kwa maneno gani mengine watakayoyaamini? Man yudlilillahu fala hadiya la, anayeachwa kupotea na Allah hakuna wa kumuongoza. Wayadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, Allah huwa anawaacha waliochagua upotovu, anawaacha kule kule kwenye upotovu wao, wanaenda na upotovu, muda nao unasoma, ukimalizika wanaondoka vibaya. Waliyadhu billahi min dhalik. Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo aya haisemi ya ayuhalladhina amanu, inasema ya ayuhan nabiyyu.
Ya ayuha nabii. Lakini kisha kuna nyingine yasema ya ayyuhalladhina amanu.
Kuna some kind of complication katika masuala yako, lakini somehow nimekuelewa. Aya ya kwanza ulonukuu ni aya ya kwanza ya sura ya 33, Suratul Ahzabi. Ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, ittaqillaha, mche Mungu. Yeye mwenyewe kaambiwa amche Mungu. Sasa na sie wenyewe pia, mie na wewe tumeambiwa tumche Mungu. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin, wala usiwatii makafiri na wanafiki. Wakati huo yeye anashushiwa hizo aya, yeye alikuwa ni raia, anaishi kwenye nchi yenye mamlaka ya watu wenyewe washirikina. Na tendency ya maisha yetu ya kijamii, mahala ambapo pana uongozi, ukizingua uongozi unakushughulikia, au sivyo? Sasa yeye kaambiwa asitii baadhi ya maagizo. Maagizo mengine yanayokubaliana na maumbile na haki, right, unaweza ukatii. Lakini Mtume katuwekea kanuni akasema, huku kutii amri za wakubwa kuna mipaka. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hairuhusiwi kwa mu'min kuwa mtiifu. Utiifu ni obedience. Umepewa agizo, unatakiwa utekeleze. Sasa ile agizo likija, kama ni mu'min, ulipime kwenye vipimo vyako vya imani na dini. Ikiwa agizo linapingana na Muumba, kwa mfano Muumba akakwambia usikaribie zina, hilo jambo ni uchafu na ni njia mbaya. Sote tunajua hapa pamekatazwa zina na vile vinyemelezi vyake kwa neno wala takrabu, ndiyo eh? Lakini anakuja kiongozi kwenye mamlaka yake anaambia, haya wananchi, nendeni bichi mkafurahi, wanaume wanawake, wengine wari mabarobaro. Kafurahi mheshimiwa, ambia haya kastareheni. Huyu kaambiwa usizini, kapokea agizo usizini. Mwingine anakuja kumwambia yule yule aliambiwa usizini, zini tu haina tatizo, ni jambo la kimaumbile. Jambo moja lakini lina maagizo mawili yanayokinzana. Likija agizo hili, wewe unamtii nani katika wawili hao?
Nani mwenye power kwako hapo? Eh? Sasa kuna maagizo hata mtume mwenyewe pamoja na kwamba alikuwa yuko kwenye mamlaka ya wengine, kaambiwa usiatii. Maka mtume yuko kaambiwa asiswali swala yake hii ya kurukuu na kusujudi. Kama anaswali aswali kwa mtindo wanaoswali wenyewe Makureshi pale Al-Kaaba. Tena kapewa onyo kali na wakubwa, aambia mara ngapi ninakuonya na kuswali swala yako hii, nakupa last warning, this is the last straw. La iraaituka tasnau fi'lataka hadha amami la ata'anna ala unuqika hatta tamuta. Kuanzia leo siku yoyote nikikuona Muhammad unaswali swala yako hii mbele yangu, hapo umesujudi, mimi ninakutimba kwa buti shingoni mpaka ufe, siondoi. Huku kaambiwa aswali kwa ajili ya Mola wake, huku anaambiwa sala hiyo hatuitaki. Unamsikiliza nani? Ndo maana Allah akamwambia mtume wake, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, hapana kusikiliza agizo kama hilo, usimtii kwenye agizo hili, endelea kusujudi, jikurubishe kwa Mola wako. Sasa huku anaambiwa sujudi, huku anaambiwa usisujudi. Umenifahamu? Hiyo ya pili imekuja kwa address, ni addressed speech, aya uliyosoma, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hata mie na wewe tunajinasibisha na imani. Atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasula, mtiini mtume. Nani wameambiwa? Waumini. Wa ulil amri minkum. Haikukatwa kama wanavyoikata baadhi ya watu. Wengine wanaisoma hiyo aya wanaishia hapo, atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri, wanaikata kwamba hii minkum ina maana wameambiwa waumini, na waumini hawatakiwi waishi kama wanavyoishi wanyama. Hata wanyama wana nidhamu kwenye society zao, wana viongozi ujue, wanaishi kifamilia kabisa. Sasa binadamu wenye imani moja wameambiwa ni ndugu, wana nidhamu yao ya uongozi, dini yao imewekewa sharia, lazima wawe na bai'a. Na kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, atakayekufa na shingoni mwake hakuna bai'a ya kwamba anamtii kiongozi fulani, akipenda afe katika mila ya Uyahudi au ya Kikristo. Kwamba kwenye jamii lazima pawe pana uongozi wa kusimamia mambo ya kijamii. Ndio maana ikaja kuweni watiifu kwenye amri zote za Allah, waumini kwa pamoja waambiwa kuweni watiifu kwenye amri zote za Mtume. Atiu limekaririwa kwa Allah na kwa Mtume. Huku kwa ulil amri halikurudiwa neno atiu kwa sababu kuna baina baina. Anaweza akawa yupo mumin lakini akaja akawaamrisha zile zile amri za kina Joni. Hapa mna haki ya kumgomea, lakini kwa namna nzuri mumfahamishe, hapa umechemsha mzee. Wa ulil amri minkum, watiini viongozi wenye mamlaka ya kukuongozeni miongoni mwenu nyinyi waumini, ndo walioitwa huko juu. Sasa hii inakuwa applicable popote pale, Urusi, Uchina. Kuna nchi duniani hapa zina minority ya Waislamu, lakini wako well organized, wachache lakini wameshikana, wana uongozi wao, mambo yao yanaenda kwa nidhamu. Hata serikali zao zinawaheshimu kwa vile walivyo wastaarabu. Si hapa tuko majority lakini hatuna nidhamu. Akisimama khatibu hapa kwenye membari kutoa hutuba, utasikia msikiti mwingine una radi siku ya pili, radi tele. Hatuna nidhamu. Umenifahamu? Kwa hiyo waumini kama waumini wanatakiwa washikamane, katika mshikamano wao wawe na uongozi. Kwa hiyo wameambiwa waumini wenye uongozi wawatii viongozi wao. Ni wajibu kwa waumini kwenye jamii yao kuwatii viongozi wao, na taa ya viongozi hawa iwe inafungamana na taa ya Allah na ya mtume wake. Atakapokuamrisheni jambo la Allah na la mtume, mukimpinga hamumpingi yeye, mmewapinga hao waliotangulia juu huko. Atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum.
Atakapokukatazeni jambo, yeye keshakatazika kwa hilo, kalikataa Allah na Mtume, mukimgomea tasema acha bana, usituzingue. Hamkumkatalia yeye, mmewakataa hawa kwanza Allah na mtume wake. Kwa dini yetu imekamilika, haihitaji kukopewa mambo. Tunatakiwa twende kwa nidhamu maalum. Umenifahamu vizuri? Umetoka mushkeli wako? Haya basi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wasalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.